Amena. Lakini neno moja ilisimama tu, utukufu wa Mungu ilionekana. Hiyo imenipa kibali katika Kongo nzima. Wapi Kongo? Kongo nzima, hata kwenye mikoa yote ya Kongo, Kongo nzima. Wapi utauliza hawamjua Zawadi? Wapi? Wapi? Wapi utauliza Zawadi huyu hawamjua? Wapi? Hii tu ndio iliyonipa kibali. Mpende Yesu, Yesu naye atakupenda. Heshimu Yesu, Yesu atakuheshimisha. Haleluya. Vilianza je? Umeona nini? Nikawaambia, wakatoka wanajazwa Roho Mtakatifu. Mshangao. Mwingine mchungaji anasema mimi sistahili kukaa kwenye madhabahu. Ninarudi huko chini ili nifundishwe. Amen. Nikapona. Nikampenda Mungu sana. Hata leo nampenda Mungu sana. Nachisikia kama sina karibu ya Mungu, na siwezi kuwa hata saa yenye sina karibu ya Mungu. Sababu kama napenda nikuwe karibu ya Mungu zaidi, niingie katika maombi. Amen. Napenda Mungu sana, napenda kumtumikia sana. Na ndio maana naambia Mungu, aniongoze katika mji wa Mwanza kwenye kanisa lako. Kama kuna kanisa moja niitumike. Kama zina mbili nizitumike na nirudi. Kama ziko tatu, kama ziko tano, kwenye kanisa lako tu ndipo niongoze. Amena. Umebatizwa? Umebatizwa? Wewe ni mlokole? Umebatizwa katika maji mengi? Sifa kwa Bwana. Haleluya. Naomba kama haujabatizwa, kimbia hukumu wa Mungu. Kwani kama si umesikia nimeeleza ubatizo? Kama haujabatizwa katika maji mengi, kimbia, kimbia. Mbingu hakuna kuuliza baba wala kuuliza mama wala kuuliza bibi wala bwana, hakuna. Mbingu ni ya mtu yeye ya kuchagua. Mimi mbingu naenda. Amena. Kama na wewe haujabatizwa, simama kwenye huko kwenye miguu yako mbili. Nasikia kukuambia na wewe usimame, wala usishinde huko nauliza moyo wako. Kama unajua tu haujabatizwa, bali kubatiza maji ya kukichwa, simama kabisa, hauyakuwa mlokole, simama. Acha tumuite mchungaji wa mahali ili apate kuwaombea na hao watu muwabatize. Kweli mchungaji, muwabatize. Hata kesho mnaweza kuwabatiza, hata Jumatatu mnaweza kuwabatiza. Asante, karibu.
Pale ulipo sema Bwana Yesu. Wewe uliyesimama sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, ninatubu kwako, ninapokea neno lako. Hili ni neno lako, sina jambo lingine lolote. Ninaomba wewe Yesu, kupitia neno hili unibadilishe. Tangu leo ninakataa kila uharibifu, kila uovu. Ninapokea neno la ubatizo. Niko tayari kupokea ubatizo kutoka kwako Kristo, maana umemleta mjumbe wako, naye amesema pamoja nami, nami nimeamini. Kwa neno hili ninapokea. Tangu sasa niko tayari kupokea ubatizo wa maji mengi kama mjumbe wako na mtumishi wako alivyosema, ili nikuone wewe Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Basi mkae, mkae. Bwana awabariki sana. Sisi tumefanya control ya mwili wake mzima. Tumeona kwenye mwili wake kuna nafasi ambapo kwenye wamesahau waliomtunza kufungua njia ya kutoshea uchafu. Daktari, kama kuna uwezo, kama kuna mamlaka, hivi tu Mungu amemponya, hebu mfanyie operation.
Sema hiyo sio tatizo. Najua wanadamu hawakubali. Hiyo sio tatizo, lakini hii tatizo ya Zawadi madaktari wote wamefikia mwisho. Na wengi wamesema hakika kumbe kuna Mungu. Na nyamaza. Wanaangalia, wanaangalia, nafika, wanaangalia, wanaangalia. Kwa mwisho daktari juu yeye ni pastor akaniambia, mtumishi wa Mungu, chunga muda wa Bwana. Naomba ukae tu kimya, kusema ili wakufanye operation, wakupe vidonge, wani hamna. Baki tu hivyo hivyo tu. Mungu anajua. Nikakaa, akanigharamia kwa kila kitu, gharama yote kaifanya. Wazungu walikuja, niliwashuhudia wazungu. Ingia kwenye BBC utanipata. Ukiingia tu kwenye BBC unatafuta Zawadi Monganya utanipata. Ku BBC kwenye simu yako, ingia tu kwenye BBC utaona nikishika mtoto. Amen. Utanipata. Kuna maneno makubwa makubwa yenye sieleza hata hapa. Muda hamna. Amen. Sasa mambo yanataka kutokea. Mimi sikusoma, nilizaliwa kwa vijiji kabisa vya Kongo. Kwanza sikuona darasa ya kusema sasa hii ni darasa, sikuiona kwetu. Sasa ninataka niende nisome mbinguni. Takuwaje? Kuna siku moja rais wa kwetu anasikia, oh, mumkoa fulani kuna mtu mmoja ambaye mwenye anakula lakini hajisaidie. Kongo mwa hii Kongo yangu tu. Hebu acha nende nikamwangalie. Nihakikishe kama ni ukweli ama ni uongo. Inaweza kuwezekana na itakuwaje? Ama ni uongo. Ya kwanza akatumana mke wake. Mke wake akaniona. Akaniona kabisa na nikamuonesha. Akalia akasema, jamani, naenda kwa Yesu. Sisi rais wetu anaokoka. Anaokoka kabisa, ni Mkristo. Amen. Na hiyo neema ni neema kubwa ambayo yenye tunayo. Na nyinyi walokole wa Tanzania mjikaze kuomba Mungu ana neno kwa ajili ya nchi. Mkiwa na rais ambaye mwenye anaokoka ni amani kweli. Hata sio watu wote ndio wanapenda mtu. Akakuja yeye mwenyewe rais wetu Kabila, anakuja anafika. Huyu huyu Kabila tu, sio baba yake. Anafika anasema, anaambia huyo daktari wa hiyo hospitali, anamwambia sema nimekuja kumtafuta Zawadi. Ase Zawadi, sasa tukapatikana sisi pale wa Zawadi hawa watatu. Anasema sasa hapa kuna wazawadi watatu, sasa sijua ni yupi unayetafuta. Akasema yule ambaye wanasema aseme hajisaidi yake, haja kubwa hafanyake, huyo ndio ninayetafuta. Haya, sasa kuna mzungu mmoja anaitwa Eva. Alinijengeaka yangu nyumba mwa hiyo hospitali ya Panzi. Nzuri. Kagorofa meni kadogo, meni ya gorofa. Nzuri, akanijengea hayo. Kanipa fungu kabisa. Walianza kuijenga, sikuwa najua. Sikufahamu kama ni mimi ndio wanaoijengea. Niliona tu ghafla ananiletea funguo. Muna kila kitu. Kila kitu nilikuta. Sasa nilikuwa nikinawa maji ndani ya chumba. Ndio nikasikia kuna daktari mkubwa anakuja, ase Zawadi, Zawadi. Hapa si ya kuwa mtumishi na sijui kama nitakuwaka mtumishi. Zawadi, kuya. Wanakutafuta. Na waza ni wazungu juu tumezoeana nao, kila wazungu wanapashwa wanione. Waza ni wazungu, ananiambia hapana, sio wazungu, ni rais wa Kongo. Mimi nasema rais. Naenda. Naingia kwenye ofisi ya Dr. Mukwege, nakuta iko hapo na ana wabunge watatu. Maskari nje kuna jaa. Mimi nasema wanatani huwa. Yaani maaskari na waogopa. Onaka sawa ni maaskari wote. Kwanza kwa sasa Bwana ananisaidia sababu naanza kuzungumza nao na wabebea ujumbe, wananipokea vizuri. Nimewazoea. Nikaona Nikamwambia aseme hao hawataniua. Aseme hapana. Hao sio Wanyarwanda, ni maaskari ya Kongo. Nikasema haya, nikaingia. Wakati naingia, yeye akasimama. Akaniambia se jambo mtumishi. Kamwambia hatujambo. Ndio huu. Aseme kumbe ni mtoto. Sio yeye. Aseme kama umesema sasa Zawadi ambaye mwenye hafanyake haja kubwa, ndio yeye. Akanipa mkono. Alafu neno yake ya kwanza akaniambia hivi, ninapenda kukuchukua nikutie pahali pazuri. Unasikia neema mahali jinsi natembeaka. Ukiwa na Yesu hakuna mwenye hawezi kukutafuta. Ukiwa na Yesu wewe uko mkuu kushinda wakuu wote wenye uko na waziri. Akaniambia ninapenda nikuchukue Kinshasa, si ndio mkuu wa Kongo? Sema nitakupa kila kitu. Yaani kila vitu ambavyo vyenye wazungu wamekupatia, hata hii nyumba toa kwa watu wengine. Nikasema haya, Bwana ananisaidia, njoo hii sasa. Bwana ananibariki, maombi yangu inapata jibu. Kumbe jibu bado. Kumbe hivi ndivyo Mungu alivyo mchungaji. Na uambia kusema sema maisha mazuri. Mimi isingekuwa Yesu wala niko na maisha ya ajabu. Na wala sitembei. Lakini ninapofikiri gisa aliniambia, nikiona gisi nilivyo ni kwa utukufu wake tu, namwambia Bwana nitakutumikia. Kweli mimi nimechagua kuacha vyote kumtumikia tu, kumtumikia. Akasema kesho Zawadi mnaondoka. Akaniachia mbunge mmoja, sasa leo hii mimi nitaondoka na ndege yake jioni, lakini kesho mnakuja na ndege nyingine. Akasema haya. Nikagawanya vitu, nilikuwa na matelevisheni karibu 3 ambazo ni wazungu walikuwa wakinitolea mazawadi. Kila mzungu aliniletea zawadi, kila mzungu. Nikagawia watu kwenye hospitali, nikagawa. Watu wanasema sasa huyu mama ana Mungu kweli. Huyu mama ana Mungu kweli. Lazima wahakikishe Mungu naye. Kweli lazima Mungu wako bamuhakikishe. Naona usiku tena haiende, saa tena haiendi. Naweza kusema Mungu wangu. Wamesema hiyo ilikuwaka Jumatatu, wakasema Jumanne ndio tutaenda. Nikasema jamani, mbona saa haiende? Mbona saa haiende? Hiyo hiyo usiku nilikuwa nimelala nikashikwa na usingizi. Rais amerudia, huyo mbunge waliniachia akaenda ku hoteli, akalala kwenye hoteli asubuhi, sasa ndiye atakuja nichukue. Usiku wa manane kwenye chumba yangu nafunga kabisa na funguo ndani nafunga. Nikaingia katika sawa, kuna mtu ambaye mwenye anaingia kwenye chumba yangu na anataka nichukue sasa chukue kitu fulani. Sasa nikaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niko katika ndoto. Sasa kumbe silote ninaona kweli. Kumbe tayari malaika ndani ya chumba yangu yuko. Hivi tu. Ghafla nilisikia mtu ananipiga. Ikakuwa sana ninashtuka, lakini niko kwenye usingizi tena, naenda usingizi. Naenda usingizi, naenda usingizi. Kwa hiyo usingizi nikasikia sauti tena ananipiga kwenye kichwa. Pa! Nalamuka. Wakati nalamuka akaniambia, Zawadi, kaa pole pole, kaa pole pole. Nikakaa, nikamwona anavaa nguo nyeupe, ana mabawa imefunguka hivi. Nikaanza kutetemeka, nikaanza kutetemeka. Akaniambia, Zawadi, kaa kimya. Akaniambia, Zawadi, unataka uende wapi? Mwanadamu, kwa nini hauna shukurani? Hatuna nini? Shukurani ndio chakula ya Mungu. Kama Mungu anaweza akakufanyia kitu, shukuru. Amena. Kwa nini wanadamu hamna shukurani? Zawadi. Na wewe unaangalia wa ndugu zako wanadamu, Zawadi, Zawadi, Zawadi. Huyu rais unataka kufata, Unataka enda naye wapi? Hebu sikia Zawadi nikuambie. Naona hapa nafunga sura kabisa. Aseme kama huyu rais anakupenda sababu Bwana amekupa kila kitu. Mnasikia Mungu? Sababu amekupa kichwa, amekupa mkono, amekupa mguu, yani Bwana amekutunza na umepona. Ndio maana rais anakufuata. Lakini angekuachaka vile vile ulikuwaka, rais angekutafuta. Mnasikia Mungu? Hapa sasa ninataka kuitwa sasa. Akaniambia huyu Kabila ambaye mwenye unafuata atakupa nini? Hata leo, yani rais watu akija kwetu, kwenye kituo changu cha maombi ndio anafikia. Anafikia tu kwenye kituo, yani akija mkoa ya Lubumbashi, anafikia kwenye kituo changu cha maombi. Amen. Akaniambia Kabila hana kitu. Yeye ni masikini, hana kitu. Atakupa nini? Ana nini? Kabila ni muhitaji na wewe ni muhitaji. Hallelujah. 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 Acha nikuambie, wale uko na wazia sio wana vitu, hawana kitu. Amena. Ukiwa na Yesu wewe una vyote hakika. Nikasema huu rais jamani, nani anaweza sema Magufuli hana kitu? Magufuli akipita hapa sisi sote tutasimama. Akiingia humu si mtaona kama watu watakuwa wote watasimama. Lakini mshangao mkubwa mkiambia watu wasisimama tuabudu, wengine wanaikala. Wewe umeonaka hivyo? Wanakaa kwenye kiti. Inakuwa sawa yeye ndiye tunataka abudu, yeye ndiye Mungu. Hivi unapenda kwenda na Kabila? Tunataka tukupatie kila kitu kilichoharibika tuliokutoa. Tunataka tukurudishie yake, tuchukue hivi ili kesho Kabila yako ya kuchukua. Sianza kilio. Sianza kilio. Baba, baba ni jamani, hakuna kitu kinachokopesha mbingu sawa msamaha. Ndani ya kinywa chako tu mkitoka msamaha, Baba unisamehe, na ni ya kweli, mbingu inasamehe. Nikasema Baba, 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 mbele yake nikapiga magoti, Baba nisamehe, mimi sitaki, sipendi vile vya kuoza, vile niko nasema vile wanapitisha television kubwa, wanaanza kunionyesha ile yote jinsi walivyotoa hivyo vitu na siku na, yani kila kitu vinaanza kupita kwenye television, vinaanza kupita, naanza kuviona, nalia, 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 nalia. Akanikamata yani akanikumbatia, akaniambia aseme mbingu zimeniita, aseme zimekusamehe. Amen. Hallelujah. Akaniambia kaa basi kwenye kitanda. Nikakaa kwenye kitanda, akaniambia Zawadi, vua sasa viatu vyako twende. Uende ukasome. Si unajua kama wewe haukusomaka, uende ukasome. Nikasema viatu sina. Aseme Zawadi, vua viatu, muda inaenda, vua viatu twende. Yaani wananiesa, mbingu zinatumika na wakati na saa. Amen. Mbingu zinatumika na saa. Unisikia wanakuambia seme hii. Ananiambia fanya haraka, fanya haraka twende, wanahesabu. Nikamwambia sina. Akaniambia mimi peke yangu nikuvue. Mimi nasema ndio, sababu sina hayo. Akaniambia hebu faa hivi. Nikafaa hiki kichwa tu, hiki. Nikafaa hivi. Nikasikia anagusa hapa. Anafungula, inafunguka sawa, tirete nini? Zipu. Inafunguka sawa zipu. Akaniambia toka, toka mbio, toka. Toka haraka, toka. Nikatoka, nikatoka, nikaacha hiyo, kumbe ninakufa ndio naenda naye. Alafu ndio akachukua ulu lungozi, iyi mwili isije katumia unakosea ufalme wa mbingu. Naenda sijue, mimi ninajua tu navua kitu kenye waliniambia nivue.
Ndivyo ambavyo ninavua hapo, namfuata, tunaenda ghafla najikuta kwenye mji wa ajabu wa ajabu wa ajabu. Kaza naenda hivi, kuna amani moja oh, mbinguni. Siku kwa siku namwambia Mungu, Mungu, lakini mimi unihurumie, unitoshe katika dunia hii. Jamani, nani atajenga sawa mbingu? Nani? Hata kuwe nani, hata kuwe rais wa Amerika. Mie nimeonana naye 2001, nimeonana na Obama, nikamwambia Obama, hata hii nyumba yako na mbingu ni bure. Ni ajabu. 2001 nilimuona Obama. Ananiambia, hebu Zawadi, subiri hapa, tunakuta njia mbili, yani barabara mbili. Akaniambia mimi nisimame hapa, yaani angalia kwa hii barabara na naangalia kwa hii barabara. Pembeni ya hii barabara kuna Yordani. Unajua Yordani? Unajua Yordani? Fasi kisima cha kubatizia. Kizuri mno. Kinatosha perfume nzuri sana. Niko naangalia hapo hivi, narudia tena, naona mna maji nzuri kubwa. Ghafla namuona narudi, ana fimbo hizi, fimbo mbili kubwa kubwa. Akaniambia, Zawadi, lala tukupige. Nasema nichape? Nimefanya nini? Nasema na mimi sijui, lakini wameniambia nikupige. Na si hao ndio tunakupiga, ni wewe mwenyewe ndio unachipiga matendo yako. Nikalala, nikawaza hata nipiga. Nikalala. Vile vile tu nililala hivi nanyoroka. Na nikakuwa kole, yani hii tumbo ikakuwa kole huku chini na bana na bana na bana na bana na bana na bana. Walinipiga viboko, yani walinichapa. Huko nisikia sasa mtu anateseka. Jamani, bado kuteseka. Ukimkosa Yesu mbinguni ndipo kuna mateso ya ajabu. Utasaga meno, utapiga yowe, hautapata msaada yoyote. Komboa muda isingali wakati. Wananipiga, tega sikio mlokole, usikie napigwa juu ya nini? Wakati anamaliza kunipiga, yeye mmoja ananilamusha. Wakati ananilamusha ananiambia hivi, Zawadi, nakupiga sababu hautowake fungo la kumi. Fungo la kumi lako liko wapi Zawadi? Fungo la kumi lako liko wapi Zawadi? Kumbe hivi vitu nilikuwa nabarikiwa sikukuwaka najua. Lakini ilitumaka habanipige. Sikukuwa najua. Kumbe hela walikuwa wananiletea wazungu, nilipewa hela kweli. Sikukuwa natoa fungo la kumi. Akaniambia haya. Mimi nasema tangu sasa naanza kutoa. Taanza kutoa fungo la kumi. Akaniambia hata hivyo utapigwa tu. Nikasema mimi tena watanichapa? Nirudishe huko uliponitoa. Ya, basi ni sisi ndio tunakupiga Zawadi. Si matendo yako ndio yanakupiga. Nalala tena. Chapa, chapa, yani fimbo inauma, haivunjiki, hata mfupa haivunjike, hata ngozi haitoke. Anapiga na chapa na chapa na chapa. Yani kwenye alitamisha, nimekwisha kuchoka. Akaniambia Zawadi, huyu Kabila ambaye mwenye unataka kufuata, Kabila atakupa nini? Umesahau Zawadi, unifuate mimi nitakupa yote. Sikia Zawadi, Zawadi una wandugu? Mimi nasema hapana. Ase mimi nitakupa wandugu. Zawadi una baba? Mimi nasema hapana. Mimi nitakupa baba. Zawadi una kanisa? Mimi nasema hapana. Mimi nitakupa kanisa. Zawadi ya akanitaja vitu vizuri, vitu vizuri. Hizi kwa ananiambia vinaanza kunitia nguvu, vinaanza kunitia nguvu. Kwa mwisho akanichukua, akanitupa ndani ya hiyo order. Wakati natoka na mlima, yaani sijui kama niko mtu wala naenda, tunaingia katika darasa. Nakuta kuna watu 12 hapa juu hapa. Jamani, mbingu. Sina vya kukuambia, Neno yangu tu, fata Yesu, utaona mambo makubwa huko juu ambako kwenye iko. Nikasimama, nikakaa kimya. Naangalia wenzetu hawasemi na mie sisemi. Akakuya, akapanda hapa juu, akapanda akaingia huku juu. Ghafla tunaona mwingine anakuya. Na mkubwa. Ana ndevu, ana ndevu. Yote maumbo yake yote na jamu. Ananiambia, nasema, wanadamu mnakuja? Mnakuja kusoma? Ndiyo, leo mnaanza shule na baada ya siku 3 mtamaliza na mnaenda. Mimi humu moyo nikasema nitaenda wapi? Hapa sitoki. Hapa siende fasi. Sasa wenzetu ndio wataenda, lakini mimi siendi. Akaniambia, Zawadi, si ni wewe Zawadi? Hauendi, utaenda. Zawadi, bado kiti kyako. Mnasema tena maneno ya kiti narudi. Akasema mnanijua? Sisi sote kwa jumla tukakataa. Akasema njoo. Sisi sote tunamkaribia, anabeba vichwa vyetu 13 anavichanga inakuwa saa kichwa kimoja. Lugha na hii lugha ndio mzungumze. Sisi sote tukanena lugha hii. Tukajuana na tukapendana. Tukajiona jinsi tu, yani tukafurahiana saa tuko kwetu. Jamani, mbingu ni yetu. Amen. Upendo kama hii ndio dunia inatuomba. Walokole tunapaswa tupendane na tuonesha hakika sisi ni walokole. Ghafla huko naona mlokole akiona mwenzake zaidi, akaona mwenzake yuko na tatizo, inakuwa sawa ile tatizo haiko yake. Ukiona mwenzako tatizo inamshika, chukua hiyo tatizo kama yako. Hii upendo ndio upendo Mungu ametuomba. Tupendane. Tupendane. Ukiona mwenzako hana nguo, mupe. Kama hana chakula, kama wewe uko nayo, mupe. Amena. Ukisikia mwenzako mlokole yuko hospitali, usingoje wanatangaza kanisani. Wewe umejua, toka kabisa na chai yako uende ukamuone. Amena. Hii upendo ndio mbingu inatuomba. Lakini wewe bandugu yangu tu ndio venye mimi nasaidiaka. Bandugu yangu, bandugu yako watakubeba wapi? Kwanza bandugu yako ba kweli ni wale waliookoka. Amen. Wale walioamini Yesu ndio wandugu zako. Akatuambia hivi, asema akarudi tena huko akakuya analeta yani mfuko mweupe muna chaki. Hii chaki akatuambia hivi, kila mtu aandike. Tunaanza andika, ba professor wanaanza kuya. Yeye akatuambia aseme mimi wa kwanza, mimi ni Abraham. Na wakati tuliondoka akatuambia hivi, yani naomba msalimie walokole wote wanaokuwa duniani. Amen. Abrahamu baba wa imani. Yeye ndiye aliyetupatia somo la kwanza ya Kiingereza. Yaani nikienda kwenye Waingereza, hiyo picha inarudi. Inarudi wanakuwa Zawadi. Abraham alikufundisha Kiingereza kyote, Biblia, yani kila lugha. Mitume yote wote wanafanya kazi kutufundisha. Wale wanafanya walimu kule mbinguni, wale ni walimu wa kule. Hata leo ukienda wale ndio watakufundisha. Tukasoma, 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 tukamaliza. Wakati tunamaliza tulisoma nini? Kila lugha yenye Mungu aliumbaka duniani yote, huko ndiko tulioisoma. Tunaenda kwa Kiingereza, tunasema Kiingereza, kubaluba, kubanini, kubanani, yani kila lugha. Wakati tunamaliza wakanipatia vitu viwili. Bakanipa hii Biblia. Wakafatisha hii. Maana ya hii wakaniambia hivi. Naona hii tunakupa zawadi. Hii Nafasi utafika mahali mengi sana, hawatakupenda wala hawatakukaribisha. Lakini kama mimi ndiye niliyekutuma, utaenda na hii, utaenda nayo kwenye ofisi ya ndege, unawaambia ninataka mnipe tiketi ya kwenda Amerika, ya kwenda Kongo, kwenda Tanzania. Ingia tu kwenye ofisi yao na uitie. Na nimewahi kutembea nayo mara hii mara tatu, lakini watoto wa Mungu wananipatia kama tiketi. Watoto wa Mungu wananipatia kabisa. Akaniambia uichunge vizuri hii, uchunge hayo vizuri. Wa 12 wakanipa Biblia, wakaniambia hii Biblia yako zawadi, utasoma Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kifaransa, Biblia ya kila lugha utasoma. Kusoma tu Biblia tu, Biblia tu ndio ninakupa. Amena. Ndio maana nakwambia hivi, mlokole mwenzangu, nunua Biblia. Kweli nunua Biblia. Hata kama hausomake, we nunua tu hivyo hivyo tu. Umwambie Mungu, si unajua Mungu kama mimi sisomake, lakini Biblia nimenunua. Amen. Akaniambia zawadi, ninapenda hii Biblia isingelala ndani ya nyumba yako. Utembee nayo usiku kama mchana, utumike nayo usiku kama mchana, na mimi Mungu utaniona na nitajitokeza kwako. Haleluya. Tangu hapo naanza kazi. Amen. Huku kudunia nilishakufa. Habajua na karibu maliziki. Amen. Mumoto alibaliniingizaka mie, mumoto alibalinitiaka. Amen. Nikatoka. Lakini wewe ungali unapumua. Wewe umoto ali hauyaenda. Bwana leo akuponeshe. Niliingia katika moto mie. Walitutembeza mbingu. Ona vitu vizuri. Hautaitika. Unaweza niliitikaka kutoka. Mimi alikuwa kuitika nikugomba na wananibamba nipo wananirudisha mwa hiyo ordani. Amena. Yaani kwetu ni kuzuri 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 mno. Amena. Kule hautajua se huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mtoto, huyu ni mvulana, huyu ni msichana. Mbingu hakuna. Watu ni watu, wako na rangi hii. Ni nguo hii. Sasa ile nguo niulize, wanavaa nini? Wanavaa nini mbingu? Si kitenge, si robe, si kanzo. Bandu. Yaani mwili yo yenyewe na ndio nguo navala. Mwili yao yenyewe na ndio nguo. Amen. Mungu atubariki. Amen. Shangilia neno la Mungu, tunataka tuombe. Tunataka tuombe. Miguu shangilia kwanza kisha vikale. Bwana Yesu akubariki. Haleluya. Sifa kwako Mkombozi wa ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu. Shangilia. Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anainua. Yesu kaimana today. Haleluya. Sifa kwako Roho wa Mungu. Yesu Kristo. Haleluya.
Kama hujachukua bahasha, unachukua na bahasha kwa ajili ya kesho.
Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita kwangu?
Mimi na wewe hatujua kuomba, lakini anayetuombea ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho anayetuombea ndiye uguse. Amen. Huyu mwanamke unasikia alikuwa alishakata tumaini. Hata mimi Zawadi, nani angenigusa? Yesu mwenye alikumbuka mwanamke mwenye alikuwa anatokwa na damu, kutokwa na damu mwanamke, sisi tunaelewa. Tunaelewa. Lakini huyu mwanamke alikuwa ameonewa, alikuwa amedharauliwa, alikuwa amekumbwa na shetani. Wakati Yesu alinionea huruma, leo ninasimama kwa miguu miwili. Leo nina mikono miwili, nina kichwa kizima. Mume wangu jamaa yake anamwambia aseme, unaoa mwanamke ambaye mwenye hawezi kuzaa. Yeye akasema ni Mungu ndiye amenipa mwanamke huyu, sikumpenda, sikumtaka, sikujua kwanza kama wa hivi ipo duniani, lakini Mungu amenipa. Haya, Mungu akiona kama atakufa bila mtoto hamna shida. Lakini huruma wa Mungu akatufariji, akatuambia nyinyi nitawapatia watoto. Napenda amwambie Mungu uliyekumbuka huyu mama Zawadi. Mama Zawadi ninamuona mwanamke sawa sawa na mimi. Mkono wako wa upendo niguse. Mkono wako wa upendo nionee huruma. Ninajua umetupwa. Familia imekutupa. Na umeonekana hauna thamani mbele ya watu. Lakini mbele ya Yesu una thamani kubwa. Mwambie Yesu, naomba unikumbuke.
Furaha yake ni ya kitambo,
Hebu shida yako elekeza mbele za uso wa Yesu.
furaha yake Mungu ya milele. Magari ya kila siku,
Elekeza uso wako mbele za Yesu Kristo.
kama Yesu hayupo
Right today.
masikini aliye na Mungu ana raha ya milele.
Is to came and glory. Right
Moyo wangu unaachana, moyo wangu unakuita wewe, ni jibu langu tena msaada wangu.
time. Baba. Basta. Right glory.
Ninakuhitaji Mungu,
Yes.
naja mbele zako.
Tunakuhitaji saa ya jioni. Right glory. Is to came and
Nakuhitaji Yesu,
yes. Mtakatifu. Mtakatifu.
ndani yako
Gusa.
faraja ya
Gusa, gusa, gusa.
kivuli wakati wa jua,
Faraja ya moyo wangu.
keti wakati wa mvua,
Faraja ya moyo wa huyu mama aliyefika.
iwe mkono wa iwe miguu yangu, iwe naja mbele zako wewe, tumaini langu, naja mbele zako.
Nura kaimene today. Nisti kaimene today. Shika mahali kwenye kuna mtesi. Shika mahali ambako kwenye kuna mtesi. Mume wake amemwambia hebu ondoka ndani ya nyumba yangu sababu hauzai. Nimesikia Mungu ameniambia shika hilo tumbo lako, Mungu ametia muujiza. Mungu ametia muujiza humo ndani mwako. Amen. Gloria. Ndani ya kongamano kuna ambaye mwenye alikuwa alishaambia watamfanya operation siku hizi, naye yuko anatafuta hela ya kumfanya operation. Bwana amesema na kufanya operation ya kweli. Rise to Kaimene Gloria. Rise to Kaimene today. Halafu gusa, gusa. Kama ni kichwa gusa, kama ni tumbo gusa, kama ni mgongo gusa, kama ni mkono gusa, kama ni mguu gusa, kama ni kiuno gusa. Halafu tumwambie Yesu aende akabomoe hizo ngome za shetani. Right today. Stick today. Rest today. Toa! Toa! Kwa jina la Yesu! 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 Toka, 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 toka! Right now, toka! Toka! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Toa! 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 Ndani ya kongamano kuna watu wawili. Hawa watu shetani mara kwa mara anachukua hela yao, na hii hela wametia ndani ya chupa na wakaitia pembeni ya maji. Nura kaimena glory. Iko ndani kabisa ya kiziwa, kila hela yake inaendeka pale. Anaweza ona akashike hela kesho, akitoa tu hela 10,000 tu, akitoa zingine zote zinaisha. Mungu ameniambia huyo mtu afanye maombi ya siku moja ya kifungo, sababu nimeona hiyo chupa imetoka, na wakati inatoka inafunguka. Raimana today. Nustika imene gloria. Ndani ya kongamano Mungu amesema kuna mtu ambaye mwenye anasikia kitu, anachisikia saa vile mtu ana uzigo, ana ujauzito. Kumbe hiyo mjamzito hamna. Hamna. Ndani ya tumbo yake wametia lipondo likubwa, ndiye ambayo anatembea ndani sawa mtoto. Bwana amesema ameitoa. Na wewe utaona ukiendesha, utaendesha, lakini usitumie dawa yoyote, bali tumia maji tu. Tumia tu maji tu sawa kawaida, utaendesha na utakuja kushuhudia kanisani. Nustika imani glory. Nura kaimana today. Tukasti kaimana glory. Tusti kaimana glory. Kuna mama mmoja mtoto wake yuko Dar es Salaam na mtoto wake yuko mgonjwa. Mungu ameniambia hivi, leo amemtembelea kwenye yuko Dar es Salaam sababu lifia kauli. Bwana amemgusa na Bwana amemponya. Raimana today. Tukasti kaimana today. Best kaimana today. Nura kaimana gloria. Is to kaimana today. Glorious kaimana gloria. Raimana today. Nura kaimana gloria. Bwana amenionyesha alikuwa na ugonjwa wa kichwa. Bwana amesema amemfungua. Humu mna mtoto ambaye mwenye hawezi kusimama. Bwana amesema Wazazi wake waende wakamuone mtumishi wa Mungu ili amuombee, naye Bwana ataleta msaada. Kwa mwisho, nimesikia Bwana ameniambia ambayo yote anakubali kukaa kwa hii kanisa. Ukisikia umeshikwa na ugonjwa, Bwana ameniambia amepasua kisima kikubwa hapa. Ameniambia ni kisima cha msaada wa uponyaji. Na hiko kisima kinaitwa kisima Golgotha. Aseme Nazareti, mahali palipozaliwa Yesu, lakini akazaliwa hapo. Tukastakaimene tu. Hapa kuna kisima kubwa kenye hata wengine hawaone. Ukija tu unapiga magoti hapa, ujue kuna msaada na kuna uzima. Nira kaimene tule. Nistu kaimene tule. Rahimene tule. Astu kaimene tule. Nura kaimene tule. Nyosha mikono yako mbili, uso wako elekeze juu. Hapa ndipo kuna msaada wa karibu. Ambia Yesu. Rahimene tule. Tukaimene tule. Ambia Yesu. Huko kuna uzima. Huko kuna msaada. Huko kuna utajiri. Huko kuna watoto. Huko kuna ndoa. Raimene glory. Sister kaimene glory. Huko kuna wake wazuri. Huko kuna amani style. Huko kuna salama. Inachukua mizigo, inachukua mizigo, inachukua mizigo. Kuna mizigo ya watu imekataliwa. Kuna mizigo ingine ya watu haiondoki.
Yesu, kwako